Tunakushukuru sana kwa sababu kwa mara ya kwanza tumeweza kukutana watumishi wa sehemu nyeti zaidi ya 300 katika eneo moja. Hili jamani, naombeni mpigie makofi mkuu wa wilaya. Huko nyuma hatukuwahi kukutana hivi, watendaji wa vijiji 187, watendaji wa kata 53, maafisa tarafa 6, wakurugenzi wawili na viongozi wakuu pamoja na chama kwa pamoja. Hili ni jambo kubwa sana umetufanyia leo, na sisi kwetu hii ni fursa kubwa ya kufikisha ujumbe ambao tungependa kuufikisha kwa watendaji wenzetu. Wajibu wa utendaji wa kata na vijiji katika mapambano dhidi ya rushwa inasaidia watumishi au watendaji kuifahamu rushwa, makosa ya rushwa, athari za rushwa pamoja na wajibu wao katika mapambano dhidi ya rushwa, njia ya kuepuka rushwa, kuzuia na kupambana na rushwa. Na zaidi ya yote, tunataka leo tuweze kuelimishana namna ambavyo tutakavyozaliwa upya na namna ambavyo tutakwenda kuchukia vitendo vya rushwa katika maeneo yetu ya utendaji. Mnapaswa pia kuwa waadilifu kwa kukataa na kuacha rushwa. Mnapaswa kuichukia rushwa kwa nguvu zenu zote, mioyo yenu yote, roho zenu zote na fikra zenu. Huu ni wajibu wenu, lazima muichukie na kuidharau rushwa kwenda mbele. Tunaelewana? Tunaelewana ndugu? Yale majukumu yote yale ambayo tulikuwa tunayasoma, yale yote ukiyakiuka umevunja kifungu cha 31, kwamba wewe ni afisa masuhuli, mkusanya mapato, mtunza taarifa, kumbukumbu. Unapokiuka taratibu, sheria na kanuni zako ambazo umewekewa katika ngazi yako ya kata, yale majukumu waliotusomea maafisa utumishi hapa, yale majukumu yenu yote. Ndio maana nilisema mada yangu mimi imejikita katika kila kitu kilichozungumzwa hapa. Kwa yale majukumu ya watendaji wa kata, majukumu ya watendaji wa vijiji yote, unapoyakiuka